Kuacha yaliyo mabaya anaweza iona ufalme wa mbinguni. Aogopaye dhambi na kuacha yaliyo mabaya anaweza iona ufalme wa mbinguni. Hey, hey. Ole,
Neno lake Mungu Baba watahukumiwa machoni mwa Bwana.
ole, ole,
Neno lake Mungu Baba watahukumiwa machoni mwa Bwana.
ole, ole.
Wanaodharau neno lake Mungu Baba watahukumiwa machoni mwa Bwana. Ukitazama tabia ya Wakristo wengi leo kanisani yamefanana na ya mataifa wasiojua Mwenyezi Mungu, hawana woga wake Mungu kwa kutenda dhambi zao, wanaogopa wanadamu. Siri unapotenda hapo duniani, ndugu yangu, ujue kuna siku moja utakapoona matunda yale ulipotenda duniani. Ukitazama tabia ya Wakristo wengi leo kanisani yamefanana na ya mataifa wasiojua Mwenyezi Mungu, hawana woga wake Mungu kwa kutenda dhambi zao, wanaogopa wanadamu.
Yamefanana, hawana woga. Ae, kweli siri
Unapotenda hapo duniani, ndugu yangu, ujue kuna siku moja utakapoona matunda yale ulipotenda duniani.
wewe, kuna siku ae. Dunia ya leo imefika mwisho, dunia ya leo imefika mwisho. Ukitazama tabia ya Wakristo, ukitazama mwenendo ya Wakristo, yamefanana na yale ya wapagano, yamefanana na yale ya wapagano. Je, utatambua huyu ni Mkristo, huyu ni mpagano? Wapendwa.
Chuki, wivu, matengano imejaa kanisani, enyi wa mama masengenyo, washerati wanakwaya. Oh, Wakristo, fanyeni angalisho. Chuki, wivu, matengano imejaa kanisani, enyi wa mama masengenyo, washerati wanakwaya, nanyi wazee walozi, kwa nini mwafanya hivyo? Ah, Wakristo, fanyeni angalisho. Ah, Wakristo,
Wakristo wengi wameikosa ufalme wa Mungu kupitia mwenendo yao waliotenda hapo duniani. Ulipokuwa utumishi siku nyingi kanisani, leo umepotea. Kumbuka ukaje ukatubu. Ulipokuwa utumishi siku nyingi kanisani, leo umepotea. Kumbuka ukaje ukatubu.
ili jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima. Wewe ulikuwa mtumishi Hakikisha, hakikisha wewe ni mwimbaji, hakikisha jina lako, ili jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima.